Kamishna msaidizi wa magereza Mathias Kahindi Mkama, mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya, kuhusu tukio la jana ambalo ilikuwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Kazi hiyo ilifanywa kwa uzuri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila. Jumla ya wafungwa wote 256, 59 wa kutoka magereza mbalimbali ya Mbeya waliachiliwa wote jana. Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama alifanikiwa kufanya hilo zoezi katika gereza kuu la Kanda Ruanda na baadaye gereza la kimkakati la Kilimo Songwe. Hivyo hivyo wakati akiachilia, maelekezo yalikuwepo ya wakuu wengine wa vituo ya magereza ya Mbarali, gereza Tukuyu na gereza Kyela, ambao kwa wakati mmoja wafungwa waliopata msamaha waliachiliwa wote, na taarifa hiyo tuliitoa baadaye baada ya zoezi hilo kukamilika. Kweli hata hilo mimi nimeliona kwenye mitandao ya kijamii, tukajaribu kufuatilia tatizo lilikuwa ni nini, lakini raia huyo mwema inasemekana alijeruhiwa, alijijeruhi, lakini kwa kuwa jeshi la magereza ni mojawapo ya vyombo vya haki jinai na chombo cha kulinda amani, walichukua hatua ya mtu huyo kwa taarifa zilizopatikana, akatibiwa hospitalini na baadaye akaendelea na safari yao kwenda kwao Mwakaleli. Huyo raia mwema ameshaelekea kwao Mwakaleli, hayupo gerezani, ana uhuru wa kuzungumza chochote, lakini nachokijua kwamba huyo hakuwa mfungwa tena, ni raia mwema. Tulitoa huduma baada ya kujijeruhi, kuangalia labda na tatizo lingine, basi yeye akawa ameshasafirishwa kwenda kwao. Kwa hiyo hatuna mfungwa wa namna hiyo au raia wa namna hiyo aliyeshikiliwa gerezani. Pia baada ya kusikia hiyo trend, huyu mtu amekuwa na akili yake kidogo si inabadilika badilika. Inawezekana ni kutokana na kukaa gerezani muda mrefu au akawa na athari zake kulingana labda na matendo yake hayo. Lakini nithibitishe tu kwamba huyo mfungwa hayupo, huyo raia hayupo gerezani. Ndugu zake walikuja kama ulivyoona wengine wananchi mliowahoji, walimchukua. Ameelekea kwao ameshaelekea kwao Mwakaleli. Tangu kwa utumishi wangu ndani ya jeshi tangu mwaka 98 sijawahi kuona kama kuna mtu amekataa kutoka gerezani. Nimeisikia hii jana kwenye vyombo vya habari.